ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام Allah، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darasa za Ahkaamul-Janaaiz ndani yake kuna suala zima la kukumbuka mauti, kama alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama umati wake pale alipowaambia, akthiru min dhikri hadhihi ladhati, fanyeni wingi wa kukumbuka kitu chenye kuvunja ladha ya uhai, nacho si chengine ila ni mauti. Basi tulikuwa katika darsa iliyomalizika na siku tano, tukasema inna ayyamana khamsa, hakika siku zetu tunaokwenda nazo duniani ni tano, na pamoja na akhira vile vile. Katika siku tano hizi tumezungumza yaumun mafqud, siku iliyokwisha koswa, siku iliyokwisha potezwa. Na vile vile tukazungumza kuhusiana na ya pili yake yaumun mashhud, siku iliyopo. Pia baada ya hapo tukazungumzia yaumun mawrud, siku ambayo inatarajiwa kufikiwa. Na vile vile tukazungumza yaumun ma'hud, siku ambayo imeahidiwa. Na tukabakisha yaumun mamdud, siku ambayo ni yenye kurefushwa ikakunjuliwa kwa urefu wake mkubwa mno usiokuwa na mpaka wake. Amma yaumun mamdud, ama kuhusu siku hii al-yaumul mamdud, siku iliyokunjuliwa, siku iliyorefushwa. Siku hii indama taktaribu nafkhatu al-ula, kuanza kwake siku hii iliyorefushwa mno, wakati litakapokurubia kupulizwa ndani ya nafkha ya ule ya mwanzo, ambao nafkha hiyo ni kuzimia kwa waliomo duniani wote. Atapewa amri malaika Israfil apulize ndani ya nafkha au apulize kwenye asur, nafkhatul ula, mpulizo mmoja tu au ni mpulizo wa mwanzo. Basi wakati huu itakapokaribia kufikia wakati huu, yursilu Allahu ta'ala rihan layyina, kwanza Mwenyezi Mungu ataupeleka upepo laini. Upepo huu alyanu min alhariri, ulaini wake ni zaidi kuliko hata hariri, hariri nyembamba ile ukipuliza kwa upepo na kwa haitulii. Basi upepo huo ni mlaini kuliko uzi wa hariri. Upepo huu la tajidu abdan fi qalbihi mithqalu dharratin min imani, Hautomfikia upepo huu laini kuliko hariri mja yoyote ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe ndogo kabisa ya imani, illa qabadat ruhahu, isipokuwa utakabidhi roho yake muumini yule kumuondosha duniani wakati itakapokaribia saa ya kupulizwa katika mpulizo wa mwanzo. Kabla ya kupulizwa mpulizo wa mwanzo, Mwenyezi Mungu ataupeleka upepo kwanza laini kuliko hariri. Upepo huu haumkuti muumini yoyote ambaye ndani ya moyo wake mna chembe ndogo ya imani, ila upepo huu utamuondosha duniani. Kwa nini? Lianna saata la taqumu illa ala shirari lkhalqi, kwa sababu saa ya kiyama haitasimama ila juu ya viumbe wabaya. Akiwepo mu'min ana chembe ndogo ya imani, ataondoshwa kabla ya kusimama kiyama, asikione mu'min kiyama. Kiyama si kitu kizuri, kiyama ni kitu chenye kutisha. Kiyama kwa hakika kimewekwa kwa ajili ya watu wabaya. Lianna saata, kwa sababu saa ya kiyama la taqumu illa ala shirari lkhalqi, hakitosimama isipokuwa juu ya viumbe wabaya. Thumma ya'muru Allahu almalaka Israfil, kisha baada ya kusha kuwamaliza waumini wote upepo ule, Mwenyezi Mungu atatoa amri kumwamrisha malaika wake Israfil, ambaye ndiye aliyekabidhiwa jambo la kupuliza ndani ya suru. Atamwamrisha binafkhati alula, apulize hilo pulizo la mwanzo. Wa baadaha, na baada ya mpulizo huo wa mwanzo, sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, watazimia kwa maana ya kufa viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwataka wafe wakati ule, waje wafe baadaye. Hao watakuja kuelezwa mbele ni nani na nani. Watadhallu dunya hakadha 40 aman, na dunia itabaki kama hivi tulivu kabisa. Viumbe waliobaki ni viumbe maalum wanne tu, lakini malaika wote, majini wote, binadamu wote, wanyama wote, kila kitu hakipo tena, na dunia itabaki hivyo kiasi cha miaka 40 wanayohesabu binadamu katika dunia hii. Laisa ala dhahriha hayyun, hakutakuwa juu ya mgongo wa ardhi na kiumbe aliye hai. Laisa ala dhahriha ahadun hayyun illa Allah, hakutakuwa na kiumbe ambaye yuko hai ila Mwenyezi Mungu. Alkullu nama tahta turabi, viumbe wote wameshalala chini ya mchanga. La Rusia, hakuna dola yenye kutikisa kama Mrusi, wala Amerika, wala hakuna dola yoyote yenye kutisha kama Marekani, wala Almania, hakuna Mjerumani, wala Ingiltara, wala hakuna Mwingereza, wala Sini, wala Faransa. Hapo hakuna Mchina aliyebaki, wala hakuna Mfaransa aliyebaki. Hizi ni dola ambazo zinatisha katika ulimwengu, hazitobaki nazo vile vile. Mwenyezi Mungu anasema wayasalunaka anil jibali, Muhammad anakuuliza kwa kejeli makafiri kuhusu habari ya milima itakuwaje? Ibakie milima, akibaki kitu? Wao waliona ni jambo gumu, ni jambo kubwa, haielekei kuvurugika. Faqul, basi Muhammad wajibu kwa haraka, milima ndo nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hapataki nyundo wala hapataki mafundi wala hapataki chochote, hapataki vyombo vya electronic kwa ajili ya kupasulia majabali, hakutaki mabuldoza wala makatapila. Amri yake Mwenyezi Mungu ni kutoa tu amri ya kun, na jambo lake huwa tu. Faqul, basi habari ya majabali waambie, yansifuha rabbi nasfa, atayang'oa ayaendeshe mbio Mola wangu, kuendesha mbio kuliko kukubwa. Huwezi kuamini macho yako. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, utayaona majabali siku ya Kiyama kama utayaona kwa macho yako haya, utadhani ni kitu kigumu, lakini wapi, Si kitu kigumu tena. Wa hiya tamurru marra sahabi, yanakwenda mwendo wa mawingu ya mvua. Suna Allahi alladhi atqana kulla shay, hayo ni mafanyo yake Mwenyezi Mungu ambaye ukituisha kila kitu kikatii amri yake. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie majabali ndo nini, atayang'oa Mola wangu ayaendeshe mbio. La tara fayadharuha, ataibakisha ardhi qa'an safsafa, ni bonde lililokuwa tupu, halina la tara fiha iwajan wala amta, ni safi kabisa, huoni pahala palipoinama wala palipoinuka. Maana kilima na kuteremka ni kwa sababu ya milima, majabali. Hakuna majabali, ardhi inabakia qa'an safsafa, la tara fiha iwajan wala amta. Wa indama takhlu dunya, na wakati itakapobakia pekee dunia hivi, wa tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, na ikabadilishwa ardhi ije nyingine na mbingu pamoja vile vile zije nyingine. Yaqulu Allah Ta'ala, wakati huo Mwenyezi Mungu mtukufu atatoa amri amwambie malaika wa mauti, man alladhi baqiya min al-khalaiq, nani kabaki katika viumbe ewe malakul mauti? Al-insu matu, binadamu wote wameshaondoka duniani, wameshakufa. Waljinnu matu, na majini wamekufa. Walmalaikatu matat, na malaika wamekufa. Almalaikatu indama nazala qawluhu ta'ala, pana hadithi moja ya kusisimua. Hawa malaika wakati ilipoteremka kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na wakaijua maana yake nini kauli ile, pale paliposema kwenye Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Qalat almalaikatu lasna nufusan, waliambizana malaika wenyewe kwa wenyewe. Aya ya Qur'ani inasomwa na Muhammad kwenye ardhi kule, kila nafsi itaonja mauti. Sisi malaika si katika nafsi zile zilizoumbwa kwa udongo, halafu vizazi vyake vikaja kwa njia ya spamu iliyosukumwa spamu hiyo na maji machafu ya manii. Lasna nufusa, sisi alhamdulillah si katika nafsi zile, inaonyesha kwamba hatumo. Wa innama nahnu arwahun tahira, sisi ni roho tu ambazo Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuzijua, roho za viumbe safi, hazina matamanio, hazina kuasi. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Fanazala qawluhu ta'ala, ikateremka kauli nyingine ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani, kullu man 'alaiha fanin, kila aliyeko juu ya mgongo wa ardhi atamalizika. Qalat almalaika, malaika wakatizama vile vile wakatoa jawabu, lasna ala al-ardhi, sisi si katika viumbe tunaoishi katika ardhi kwa kufanya mustaqim, kwamba tunahitaji kwenye ardhi chakula chetu, tunahitaji usiku na mchana, tunahitaji mvua na hivi na hivi. Sisi ni viumbe ambao lasna ala al-ardhi, innama sukanu samai, sisi makazi yetu ni mbinguni. Kwa hivyo hii vile vile haituhusu sisi. Falamma nazala qawluhu ta'ala, lakini ilipokuja kuteremka kwenye Qur'ani kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kauli isemayo kullu shay'in halikun illa wajha. Hapa sasa sio kullu nafsin dha'iqatul mauti, wala sio kullu man 'alayha fanin. Sasa kullu shay'in halikun, kila kitu, kila kitu, ismu ya kitu. Binadamu ni miongoni mwa vitu, majini ni miongoni mwa vitu, malaika ni miongoni mwa vitu, majabali ni miongoni mwa vitu, bahari, wanyama, mimea, na Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa vitu, akajivua mwenyewe peke yake. Kullu shay'in, kila kitu, halikun, ni chenye kuteketea, kitahiliki, kitakufa, illa, isipokuwa Wajhahu, dhati yake Mwenyezi Mungu peke yake. Ilipoteremka aya hii, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un, ni yake yeye Mwenyezi Mungu hukmu, uamuzi ni wake yeye, na kwake viumbe nyote vitarejeshwa. Kharratil malaikatu sajidina lillahi wa qalat, hapa malaika waliporomoka kwa ghafla wakajitupa kwenye eneo maalum la kusujudu, ikiwa mbinguni, ikiwa ardhini, popote walipokuwa. Kharratil malaikatu, wakaporomoka malaika sajidina lillahi, huku wakiwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Waqalat, na wakatoa tamko la pamoja, subhana man lahu albaqa'u wahdahu. Lo, kumbe na sisi tumehusika katika kufa. Subhana, ametakasika, man lahu albaqa'u wahdahu, yule ambaye kubaki ni kwake yeye peke yake. Matatil malaikatu wal insu wal jinnu wat tayru, wameshakufa malaika wote na majini na binadamu na ndege. Wa kullu ma ala al-ardi, na kila kilichokuwa juu ya ardhi, wa ma fawqa as-samai, na hata viumbe vilivyokuwa juu baada ya mbinguni. Ila wakati huo isipokuwa malakul maut, yeye bado, na isipokuwa wa Mikail, yeye bado, wa Israfil, yeye bado. Yasaluhu Allah, malaika wa mauti ataulizwa na Mwenyezi Mungu, man baqiya min alkhalaiki ya malakal maut, vimebaki viumbe namna gani na nani na nani kabaki bado akiwa hajaonja mauti miongoni mwa viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Ewe malaika wa mauti mwenye kutoa roho za viumbe. Fayaqul, malaika wa mauti atajibu, ilahi, e Mola wangu, lam yabqa illa Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu, hajabaki sasa hata mmoja isipokuwa ni Jibrilu na Mikailu na Israfilu. Wa abduka almathilu alana baina yadaika. Hakusema na mimi, amechukua kama ni dhamiri ya yule asiyekuwepo mbele ya macho, na mja wako aliyetekeleza amri ya kutoa viumbe wote roho, ambaye unamsemesha hivi sasa Mwenyezi Mungu ndiye aliyebaki, Jibrilu na Mikailu na Israfilu, na mja wako aliye mbele yako sasa hivi unayemuuliza suala hilo. Kwa elimu yangu mimi ndio waliobaki, hakuna mwingine. Fayaqulu lahu Allah, hapo Mwenyezi Mungu atamwambia malakul mauti, iqbid ruha Jibrila, haya sasa chukua roho ya malaika Jibril. Fayaqbid ruhahu, malaika wa mauti atatekeleza ala alfauri, mara moja tu atachukua roho ya Jibril. Fayaqulu lahu Allah, kisha Mwenyezi Mungu amuulize, ya malakal mauti man baqiya, nani kabaki bado? Fayaqulu Mikailu wa Israfilu, amebaki Mikailu sasa na Israfilu. Wa ana al-abdu dhalilu baina yadayka. Sasa kishakuwa ni kitisho, hajui ataambiwaje, maana Jibrilu ni mkubwa wa malaika wote. Ikiwa yeye kishapewa amri kwamba vile vile amtoe duniani, ina maana kwamba sasa hali ni hatari, hali ya kutisha. Safari hii malakul mauti amekuja na tamko, na mimi al-abdu dhalilu baina yadayka, ni mja ambaye ni mnyonge mbele yako Mwenyezi Mungu. Ndio tuliobaki sasa hivi wachache. Fayaqulu lahu Allahu iqbid ruha Mikaila wa Israfil, chukua roho ya Mikail na Israfil. Fayaqbidu ruhaihima, malakul mauti atachukua roho za malaika wawili waliobaki wale, yeye mwenyewe ndiye alikuwa watatu sasa. Fayaqulu lahu Allahu kam baqiya au man baqiya ya malakal maut, sasa nani aliyebaki ewe malaika mauti? Wayaqulu malakul maut tajibu lam yabqa illa ana, Sasa ya ilahi, hakuna aliyebaki ila mimi, alabdu dhalilu baina yadaika, yule yule mja mnyonge kabisa aliyo mbele yako Mwenyezi Mungu. Sasa fayaqulu lahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamwambia malaika wa mauti, mut ya malaka almaut. Mwenyezi Mungu anamtisha mwenyewe, kufa na wewe malaika wa mauti vile vile. Fayamutu malaka almaut, atakufa na malakul mauti vile vile. Lakini wa indama yashumuru, kabla roho yake haijamalizika, wakati atapoanza kuhisi bisakarati lmauti, ule mvinyo maalumu wa mauti, yakulu, ataanza kusema wa izzatika wa jalalika, na apa kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu na utukufu wako, lau kuntu a'lamu, laiti ningelikuwa ninajua mimi, anna sakarati lmauti, ya kwamba hii sakarati lmauti shadidatun hakadha, ni yenye nguvu namna hii, inauma namna hii, basi la talabtu minka, ningekutaka Mwenyezi Mungu tokea mwanzo, Allah la talabtu minka, ningetaka Mwenyezi Mungu kwa wewe, antuafiyani min qabdi arwahi libadi, unisamehe kwa kunipa kazi ya kuchukua roho za viumbe. Lau kuntu anna sakarati lmauti marirun hakadha, laiti ningelikuwa najua sakarati lmauti ni chungu namna hii, au shadidun hakadha, katika riwaya nyingine imekuja ni yenye nguvu namna hii, la talabtu minka, ningetaka Mwenyezi Mungu kwako, antuafiyani, uniafu, unisamehe min qabdi arwahi libadi, katika jambo la kuchukua roho za viumbe. Wayamutu malakul maut, na atafariki vile vile malakul maut. Wayandhuru Allahu ila dunya, sasa Mwenyezi Mungu anaiangalia dunia, wa hiya khawiyatun ala urushiha, na wakati huo dunia si lolote si chochote, imerejea kama mwanzo palipokuwa hapana kitu, imeporomoka juu ya kuta zake, hakuna jua, hakuna mwezi, hakuna chochote. Ashamsu kuwirat, jua limeshakunjwa kunjwa lote kama kitambara, kama kitakataka. Mwenyezi Mungu amesema mwanzo kwenye Qur'ani, yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi, siku tutapokunja kunja mbingu na vilivyomo mbinguni kama mkunjo wa faili la karatasi za vitabu hivi, anakunja kunja mtu mbio mbio. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoanzisha uumbaji wa mara ya mwanzo tutarejesha mara pili vile vile kama ilivyokuwa. Wa'dan alaina, na hii ni ahadi juu yetu, inna kunna fa'ilina, sisi tumekuwa ni watekelezaji wa ahadi na hili tutalifanya vile vile. Ashamsu kuwirat, jua limekunjwa kunjwa, wanujumu nkadarat, na nyota zimekwisha pukutika zote, waljibalu sayarat, na milima yote imeng'olewa, imeendeshwa mbio kama karatasi. Walisharu utilat, na wanyama wenye mimba karibu ya kuzaa, ngamia wenye mimba ya miezi 10 tayari kuzaa, utilat, wameachwa ovyo, hawana mshughulikiaji, hakuna wanataka mtoto wa ngamia wala nani, mtoto wa binadamu pia vile vile hana mshughulikiaji. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mtakapoona jambo hilo limekuja, basi tadhhalu kullu murdi'atin, atakirembelea mbali kila mwanamke mnyonyeshaji kile ambacho wakati ule anakinyonyesha kiko juu ya chuchu yake, atakitupilia mbali, ikiwa ni binadamu au nani au nani. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na ataiweka chini kila mwenye mimba mimba yake itamponyoka, japokuwa miezi 4, miezi 5, miezi itatoka yote, kitu ikiwa kamili au si kamili. Walbiharu sujirat, na bahari zote zimekwisha wachwa moto, zinalipuka lipuripu. Na vipi siwashe moto? Na imeangukiwa na vimondo vya hatari juu kutoka juu mbinguni, jua, nyota, nini nini, vyote vimeanguka ardhini. Bahari lazima iwake moto, moto mtupu. Natokea hapo chumvi ina joto tayari kuchochewa kidogo, yataka sababu ndogo tu chumvi. Wanufusu zuwijat, na nafsi zikiwa tayari zimekwisha kutanishwa na viwiliwili vyake vinangojea kufufuliwa kaburini kule. As-samau kushitat, na Mbingu imekwisha chanwa chanwa, aljannatu uzlifat, na wakati huo pepo karibu kusogezwa, aljahimu suirat, na jahannamu ikiwa imechochewa sana. Yanzuru rabbuka, ataangalia wakati huo Mola wako, ila dunya wa hiya khawiya, kuiangalia dunia na wakati huo iko tupu tupu, kila kitu kimeanguka katika dunia, cha mbinguni hakuna, kuwazi kuwazi kabisa juu. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu ataiambia dunia, ya dunya aina anharuka, aina anharuki, ewe dunia iko wapi ile mito yako mizuri mizuri yenye maji mengi? Iko wapi River Nile? Iko wapi Mississippi? Uko wapi mto Tigris? Uko wapi mto huu, mto huu, mto huu, mto Furati uko wapi? Aina anharuki, iko wapi mito yako dunia? Aina ashjaruki, iko wapi ile miti yako? Aina biharuki, bahari zako ziko wapi dunia? Aina kusuruki, na ziko wapi, yako wapi majumba yako ya ghorofa yaliyojengwa na watu wakasahau Mwenyezi Mungu, wakasahau ibada, wakasahau kila kitu, walikuwa wakijenga sana. Aina almuluku, na vile vile wako wapi wafalme? Aina abnaul muluk, na wako wapi watoto wa wafalme? Aina aljababira, wako wapi majabari? Aina abnaul jababira, wako wapi watoto wa majabari? Aina alladhina, wako wapi wale ambao ashu fi khairi, waliishi katika khairi zangu mimi, wa abadu ghairi, kisha wakamwabudia mwingine asiyekuwa mimi. Dunia wako wapi wote hao? Wako wapi ambao wameishi kwenye khairi zangu kisha wakamtafuta mwingine wakampa heshima ya kuabudiwa ambayo ilikuwa nastahiki mie peke yangu? Wakapiga magoti kwenye mizimu, wakasema na mashetani, wakafukiza vyetezo, wakazungumza na majini. Wako wapi walioishi kwenye kheri zangu kisha wakamwabudia mwingine asiokuwa mimi? Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, binadamu mmeishi mahala mule ambamo walikuwa wakiishi wale ambao walidhulumu nafsi zao. Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, nasi tulikubainishieni hao tuliwafanya nini. Wadarabna lakum al-amthal, na tukakupigieni mfano mingi hamkusikia. Waqad makaru makrahum, hao waliopita nyuma kwa hakika wote walifanya vitimbi vyao kutaka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, haiwezekana. Wa inda Allahi fa inda Allahi makruhum, mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa ndiyo kumalizika kwa vitimbi vyao. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, havikuwezekana kabisa vitimbi vyao kuweza kung'oa majabali. Namna gani? Wako wapi majabali leo? Idha waqafta baina yaday Allahi, utaposimama mja mbele ya Mwenyezi Mungu, wanudia ala ismika, na likaitwa jina lako lije mbele tayari zamu yako kuhukumiwa. Litatamathala fi sahati alqada'i aladil, ili upate kufika katika ule uwanja wa uadilifu kwa ajili ya hisabu. Jina linakuja waziwazi, fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani, mpaka kufika kwa Adam. Majina yote Mwenyezi Mungu amehifadhi kwenye Lauhi Mahfudh. Yoyote aliyeitwa na mzee wake litaitwa jina lake, na kuna wengine yatatumika majina yao ya amali zao nzuri, na kuna wengine yatatumika majina yao ya amali zao mbaya, yale majina ya uchepe uchepe na ya kihunihuni ambayo walibandikwa nayo duniani, huenda yakatumika majina hayo. Basi wakati huo wakulta, na labda utasema ya Rabbi lima lam tursil ilayya indharan, Mola wangu kwa nini basi hukuniletea mimi maonyo? Mambo haya yamekuja ghafla ghafla. Bihudhuri aljalsa, kwa kuhudhuria kikao kama hichi, mahakama kama hii, mimi nilikuwa sijui, ningejiandaa vizuri. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, watasema wakati huo waovu, laiti kama tungekuwa tunasikia au tuna akili timamu na tungejua kwamba kuna kikao kama hichi, la ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi tungekuwa kwa motoni asiwani. Qala laka Allahu, Mwenyezi Mungu atakujibu, laqad wasalaka al-indharu, maonyo yamekufikia mwili mwanadamu.
Wa kunta taqra'uhu, na kama ulikuwa ni mu'min basi wewe ulikuwa ukiyasoma maneno hayo ya maonyo, fil yaumi, katika siku moja, 17 maratan, mara 17 katika sala ya fardhi iliyokuwa si ya msafiri. Alam taqra fi surati al-Fatiha, kwani wewe ulikuwa ukisoma katika surati al-Fatiha min kulli hadha, katika kila kipindi ulikuwa ukisoma Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, ulikuwa ukisoma hivyo wewe, mfalme wa siku ya malipo. Basi ana almaliku hadha yaumuddin, mimi ndiye mfalme wenyewe na hii ndio siku ya malipo. Hadha yaumuddin, hii leo siku ya malipo, wa ana maliku, na mimi ndiye mfalme wake. Idha qulta ya rabbi, na utakaposema ee Mola wangu, man alladhi awsala lilindharu, sasa kama yamemfikia mimi maonyo haya, nani aliyonifikishia maonyo haya mimi? Hakuja mtu yoyote. Qala laka Allahu, Mwenyezi Mungu atakujibu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mjumbe atokaye na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, ilikuwa ni mzigo mkubwa, kila mpole mwenye huruma. Idha qulta ya rabbi da'ni liuhdhira shuhuda, utapobabaika ukasema ya rabbi niachie kidogo niwalete mashahidi wangu katika mahakama hii waje kunishuhudia. Sayaqulu laka Allahu, Mwenyezi Mungu atakujibu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya leo, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, kwa hakika vitakavyoshuhudia itakuwa ni alsinatuhum, ndimi zao watu, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu yaamalun, kwa yale mambo walikuwa wakiyafanya. Yauma idhin yuwafihim Allahu dinahum alhaqa, siku ya leo Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe vyake malipo yao ya haki. Wayalamuna, na wenyewe watajua, anna Allah huwa alhaqul mubin, kwamba Mwenyezi Mungu ni wa haki na aliye wazi kabisa kulipa kwa haki. Idha qulta ya rabbi da'ni, utapobabaika tena kwa hofu kubwa mno ukasema Mola wangu niachie kidogo, liuwakila muhamian, nimlete wakili wangu mtetezi wangu aje hapa kunitetea, yudafiu anni, aje kunitetea mimi. Sayakulu laka, Mwenyezi Mungu atakujibu akwambie, ikra kitabaka, kwa hakika wakili ni mwenyewe, huna mtetezi kwa hakika. Siku ya leo hakuna mtetezi, soma mwenyewe daftari lako. Kafa binafsika, kitu umefanya wewe inakutosha nafsi yako mwenyewe. Alyauma alaika hasiba, siku ya leo juu yako ni kujihesabu. Angalia kama limeandikwa sivyo useme. Watara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanaogopa yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Wayaquluna ma li hadha alkitabi, na wanasema lo, lina nini leo daftari hili? Hapo watakuambia ikra kitabaka, watasema ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan, hili buku namna gani hilo limekusudia shari gani buku hili? Halikubakisha hata dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limelihifadhi, limelidhibiti. Hata ule mkonyezo kumsengenya mtu, hakuna aliyeona amemfumia mtu jicho kidogo tu. Hata ule mdomo uliobebetuliwa, hata ule ulimi ukuja nje hivi, hata ule ulimi kuzomea pia umo humu. Mali hadha alkitabi, leo daftari hili lina kazi gani? Limekusudia shari gani? La yughadiru saghiratan, halikubakisha hata dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limelihifadhi. Wawajadu ma amilu hadira, na naam, watayakuta walioyafanya kwa mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na hatadhulumu mola wako kumdhulumu yoyote. Idha qulta ya rabbi ismah li, na utaposema katika njia ya kutapatapa kama vile mfamaji, Mola wangu nisamehe mimi, an adfa'a kafalatan maliyatan, nitoe fidia ya mali yangu yote nilionayo, au shakhsiyatan, au mtu yoyote katika wanangu. Ukimtaka mama yangu niko tayari aunguzwe hapa, ukimtaka baba yangu niko tayari nitamleta, ndugu zangu wote, ili niokoke mimi.
Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Atatamani mtu mwovu siku hiyo apate nafasi ya kutoa fidia, sio mali tu, na watu kama mkewe, mwanawe, baba yake, mama yake na kila aliyemhusu, ili aokoke yeye. Patasemwa kalla innaha ladha nazaatan lishawa, hapana, hii ile jahannam leo inawaka kwa nguvu, nazaatan lishawa, inababua ngozi ya mwili mara moja tu. Tad'u man adbara, huu moto leo unamwita yule yule mwenye makosa aliyoyapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu bwana, watawalla, na akajivuna, wajamaa, na akakusanya, faawa, akahifadhi mali bila kuitumia katika njia za Mwenyezi Mungu. Sayakulu laka Allahu, Mwenyezi Mungu atakwambia ukidai dai la kutoa fidia, yauma la yanfa'u malun wala banun. Siku hii bwana ilisema muda mrefu kwenye Qur'ani, itafika wakati mtu mali yake na wanawe wasimsaidie. Hapa ndo tayari sasa leo mali yake mtu na wanawe ampe msaada wote. Hii ni siku leo haifai kitu mali wala watoto, illa isipokuwa anaweza kunufaika nayo siku hii man ata Allah biqalbin salim, yule aliyemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na madhambi, moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na unafiki, moyo uliokuwa msafi, umekwenda mbele ya Mola wake safi kabisa. Idha qulta ya rabbi saastanifu alhukma, na utakaposema katika kuonyesha kwamba huna tena jengine, hilo litakuwa ni la mwisho, itakujia akili kama ilivyokuwa duniani kule, nitakata kwenye court of appeal, takwenda kwenye court ya rufaa, nitabadilisha mahakama hii. Yani kujie dhana kwamba hakim si mwadilifu, hakim simtaki, nimeonewa, nadhulumiwa, nataka mahakama nyingine. Sayakulu laka rabbi, atakujibu Mola wangu akwambie, yauma naqulu li jahannama, siku tutakapoiambia jahannamu, halimtalati, je jahannamu umeshajaa? Watakulu hal min mazidi, na jahannamu itajibu, je kwani iko ziada? Kwa hivyo hakuna kubadilishwa mahakama, kwa sababu ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lilabid, hapabadilishwi mbele yangu mimi kauli na wala mimi sidhulumu mja yoyote. Hivi ndivyo ilivyo. Unakataa, vitasema viungo vyako, mikono, miguu, ngozi, macho, masikio, toeni habari nyie. Huyu anakataa, huyu anapapatika, toeni habari, mmefanya nini nyinyi? Mmeingia wapi na wapi? Hapa aliposema Mwenyezi Mungu, yauma naqulu li jahannam hal imtala'at wa taqulu hal min mazid, ataduruna, mnaelewa jamii ya binadamu hususan wale waumini, kam sanatan awqada Allahu jahannama, ni kwa muda wa miaka mingapi ameuwasha Mwenyezi Mungu moto wa jahannam. Rawa al-Imam at-Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi radhiyallahu anhu fi hadithin, katika hadithi sahih iliyokuja katika masnad sahih, anna Allah ta'ala awqada nara jahannam alf sanatin, Mwenyezi Mungu aliuwasha moto wa jahannam kwa muda miaka 1000, anajua yeye Mwenyezi Mungu, hata ihmarat, moto mpaka ukapiga rangi nyekundu. Nyekundu kwa maana ya red color, hakuna ile flame ya moto mara manjano kidogo, mwekundu. Thumma awqadaha alf sanatin, kisha akauwasha tena kuuchochea tena kwa miaka mingine 1000, hata ibyadhat jahannam, ikatoka katika wekundu ikapiga weupe, moto unawaka mweupe kama rangi ya maziwa. Thumma awqadaha, kisha akauwasha tena kuuchochea alfa sanatin, kwa miaka 1000 mingine, hata swaddat, mpaka ukapiga rangi nyeusi, black, mweusi jahannam. Fahiya alana saudaun, mpaka hivi sasa mpaka kuwa ni mweusi, muslima, wenye kiza totoro, kiza mweusi, hakuna kuonana watu wa jahannamuni, naudhu billahi min dhalik.
Hakuna kutizamana kwa watu wa jahannamuni, hawaonani kwa sababu hilo bahari lilotumbukizwa humu ndani jeusi. Bainama rasulu sallallahu alayhi wasallam jalisan, wakati alipokuwa mtume siku moja amekaa kitako, maa ashabihi dhata yaumin, pamoja na masahaba wake siku moja, idh sami'u wajibatan shadidatan, mara pale wakasikia mshindo mkubwa, na ardhi ya Madina ilitikisika, watu wakajishtukia wanatikisika ndani ya msikiti wa mtume mle. Wa maana wajibatan, wa maana wajibatin, na maana ya wajiba ay sami'u irtitama jismin thaqilin, yani walisikia mshindo wa kiwiliwili cha kitu kikubwa, mfano wa jabali la Uhud limekatika labda hivi, kaanna kasran shamikhan, au kama kwamba jumba moja kubwa la skyscrapers qad indakka unuquhu, limekatika sehemu ya shingo lake likaanguka chini, ule mshindo ulivyokuja. Qala ashabuhu, hapa ikabidi masahaba wake mtume amuulize, masautu ya Rasulullah, hii sauti gani ile mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala alhabibu almustafa, mtume akawajibu akawaambia, innahu sautu sakhratin, hii ni sauti ya jiwe jabali, jiwe moja kubwa jabali, ulqiyat fi nari jahannama, limetoswa limetumbukizwa katika moto wa jahannama, min 70 aman, tangu miaka 70 halijafika bado linakwenda tu katika depth ya jahannam ile jiwe linakwenda, lam tasil ila qa'riha, halijafika chini yake shimoni kwake, illa alana, ndo kwanza sasa hivi linatimia, na ndo mkasikia shimo lile limetikisika, basi mpaka sisi ardhini kutapata habari. Min 70 aman, tangu miaka 70 kinateremka jiwe, sio binadamu mwepesi, jiwe jabali. Kwa hivyo ittaqun nara walau bishiqqi tamra, Mtume akawaambia masahaba, uogopeni moto huu, japokuwa mtu afanye kheri ya kutoa sadaka hana, basi nusu ya kokwa ya tende na ampe mwenziwe, aoneshe kwamba anaogopa moto kiasi kama hicho, hana kitu, basi japokuwa nusu ya kokwa tende mtu afanye amali ya kheri angalau. Innahu laqawlun faslun, na haya maneno kwa hakika ni maneno ya upambanuzi. Wama huwa bilhazli, sio maskhara. Hizi sio hadithi za pauka pakawa siani sadiki ukipenda. Hizi sio hadithi za bibi amekaa na wajukuu zake anaanza kuwatungia uongo ili apate kulala. Alikuweko mwanasiti kijino kama chikichi, kajenga nyumba kakaa hivi na hivi na hivi. Hapana, innahu laqawlun fasl, hili ni neno la kweli la upambanuzi. Wama huwa bilhazli, wala halikuwa ni mchezo. Innama hadha alkalamu, hakika maneno haya indharun, ni maonyo. Wa baina nuri alwa'di wa niranin, na baina ya nuru ya miadi ya Mwenyezi Mungu ya pepo na moto wa jahannam. Alwaidi, pana makamio. Yajibu an nad'u Allah raghaban wa rahaba, inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu na kumwabudu huku tukiwa na raghaba ya kupenda kuipata pepo na huku tukiwa tunaogopa hizi amali zinakubaliwa, lakini asije akaweka mtu tamaa kwamba yeye kavuka moja kwa moja, atafeli vibaya. Wala asije akaweka hofu tupu haina tamaa, ataanguka pabaya. Aweke balance baina khawfan wa tamaan. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyotaka. Hofu uwe nayo kubwa na tamaa usiiondoshe. Waman yaknatu min rahmati rabbih illa alqaumu ad-dallun au alqaumu alfasiqun, na hawawe wenye kukata tamaa na kupata rehema ya Mola wao isipokuwa watu waliokuwa mafasiki wabaya kabisa kabisa. Mu'min hakuna nafasi kukata tamaa, hata afanye uovu namna gani, arudi kwa Mola wake. Tutaonyesha mfano hapa wa kuabudu Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa baada ya adhani al-isha inshallah. Mfano mzuri sana Wa kuabudia Mwenyezi Mungu na kumuomba katika hali ya khaufan wa tamaan kama alivyotaka mwenyewe. Mtu asizidishe upande wa hofu zaidi, asizidishe upande wa tamaa, ikawa tamaa iko peke yake. Aweke balance baina khaufan wa tamaan. Hata kama kafanya kitu gani bado awe nayo hofu, na hata kama kafanya uovu gani mtu asikate tamaa kwa Mola wake, arudi haraka. Hoja awe kapata shuruti za kutubia tu basi, atasamehewa bwana. Mfano huu wa kumwabudia Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa tunaupata katika kisa hichi. Inna Allaha arsala Jibrila dhata yaumin, Mwenyezi Mungu alimpeleka Jibril siku moja ila Rasuli al-Mustafa, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu mteule. Waqala lahu, na akamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, assalamu yuqri'uka salama, Mwenyezi Mungu mwenye jina la mwenye amani anakusomea wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu amani. Wayaqulu laka, na anakwambia, balligh Aba Bakr minni salam, nifikishie kwa Aba Bakr ni Siddiq salam kutoka kwangu mimi. Waqul lahu, namwambia Abu Bakar, ewe Muhammadi, ya Aba Bakr rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakusomea amani. Wayakulu laka, na kisha baada ya salamu anakwambia Mola wako kwa kukuuliza, huwa radhin anka, yeye Mwenyezi Mungu yuradhi na wewe. Je, anta radhin anillahi ya Aba Bakr, wewe uko radhi na Mwenyezi Mungu Aba Bakr? Wa maa dhalika, na pamoja na kupata katika maiti, atadruna madha kana jawabu Abu Bakr, mnaijua ilikuwa ni jawabu gani Abu Bakar kajibu? Lam yatasarrabu alghururu ila saudai nafsihi, ghururi za kilimwengu hapa hazikupenya zikenda zikatawala juu ya ile nyongo au sehemu mbaya chafu ya moyo wake. Binadamu ana sehemu mbaya sana katika moyo wake, neno si neno mara humdanganya. Binadamu akishapata kitu kama hichi, mara kichwa kimekuwa kikubwa, takaburi kubwa, kishapata salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu tena. Kwa hivyo hapa ndo akatoa majivuno wa kujisifu na kujidai. Walam yaktahim al-i'jabu malakati qalbihi, na majisifu hayakuweza kuvamia kwenye mamlaka ya moyo wake. Moyo ukabakia pale pale intact, haujaguswa kabisa na mambo haya ya kimtihani mtihani, kabaki vile vile na imani yake. Ndio maana Mtume akasema, lau wuzina imanu ahli samai ahli al-ardhi jami'an, laiti kama ingelipimwa imani ya watu ardhini wote na imani ya Abu Bakri ikawa katika kifungu chengine cha mezani, la raj'a imanu Abi Bakri, ingelikuwa nzito imani ya Abu Bakar kuliko watu wote ukiwatoa mitume. Inma qala Abu Bakr, kwa hakika alijibu Abu Bakr, wa kaifa la arda anillah, Mwenyezi Mungu ananiuliza mimi kuwa nitakuwa radhi na yeye vipi? Mimi nisiwa radhi na Mwenyezi Mungu, wa ana atamanna ridhahu, na hali ya kuwa mimi kila siku ndo ninatamani radhi zake Mwenyezi Mungu. Walladhi ba'athaka bilhaq, Muhammad, salamu hizi kama kakupa Jibril ndiye mimi natoa jawabu hii, nakwambia naapa kwa yule ambaye kakupeleka Muhammad kwa jambo la haki. Ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni la amanu makra Allah, mimi bwana siwezi kuaminisha adhabu za Mwenyezi Mungu na vituko na kila aina ya mambo motoni, siwezi kuaminisha kwamba nitapata salama. Yani intiqama Allah, makra Allah intiqama, siwezi kuaminisha mimi kwamba sitopata maangamizo ya Mwenyezi Mungu, walau kanat ihda qadamayya fil janna, hata kama moja ya unyayo wangu ushatangulia peponi, bakia mguu mmoja tu, mguu mmoja nishaingia, bado mwingine, basi hata stage hiyo vile vile siwezi kuaminisha kwamba nishavuka salama. Hiki ndio kipimo cha kuweka khaufan wa tamaa. Isije mtu ikamdanganyikia kwenye moyo wake, katoa zaka sana, ameswali miaka mingi sana, amekwenda hija mara nyingi sana, amefunga sana, isije ikampitikia kwamba hakuna wasiwasi kwake yeye. Tamaa aiweke bila shaka, madamu anashughulika kufanya mema, anajizuia na mabaya, bila shaka tamaa awe nayo, Lakini hofu awe nayo kwa Mwenyezi Mungu. Hajijui mtu ataangukia wapi, hajijui mtu kama amali Mwenyezi Mungu amezikubali, hajui mtu kama kachanganya na athari ya shirki ndogo kama ria, hajui kwa kiasi gani imeharibu ibada zake ile ria, ambayo ni jambo gumu sana binadamu kulikwepa hilo ria. Inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar wa huwa ria. Mtume anasema katika jambo ninaloliogopa zaidi kwenu nyinyi wafuasi wangu kuliko yote ni shirki ndogo bwana, nayo ni ria. Hii ninaiogopa sana kwenu nyinyi, kwa sababu laqad akhfa bikum shirka min dabibi namli, shirki imefichikana kuliko hata mwendo wa mdudu chungu au sauda mweusi, fi dhulmati llaili, anayepita katika jabali kwenye kiza cha usiku. Nani atamjua mdudu chungu usiku wa manane, yeye mwenyewe mweusi, kwamba katika mlima fulani kule kuna sisi sangara sisimiza na kwenda kule, wewe uko chini, nani atajua? Darubini gani itakayomuona sisimizi mweusi kule? Mdudu chungu mweusi anakwenda juu ya mlima kule. Juu ya mlima kuna mambo chungu nzima, kuna pango, kuna miti, kuna nini, kuna yeye mweusi na usiku wa manane anapita pale. Basi hivi ndivyo ilivyojulikana shirki kwa binadamu, na hasa hii riaa ni jambo gumu sana mtu kulikwepa hilo. Basi atadruna ma makanatu hadha alladhi qala hadhihi alkalima. Tukija kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, mnakijua cheo gani alichonacho? Anasema maneno haya huyu, mimi siwezi kuaminisha adhabu za Mwenyezi Mungu kwamba haziwezi kunipata mimi, hata kama mmoja ya mguu wangu utaingia peponi. Mnakijua cheo gani alichonacho huyu mwenye kusema maneno haya? Anaweka hofu bado baada ya kupata salamu kwa Mwenyezi Mungu zenye kumpa guarantee Mwenyezi Mungu radhi na yeye, kesha apata guarantee. Mtume kamtamkia pepo yu hai, guarantee. Ametajwa kwenye Qur'ani kwa sifa nzuri sana, idh huma fil ghari thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Mtume anazungumza na sahibu wake, sahibu mwandani, wakiwa wawili peke yao, na sehemu nyingine mbalimbali za Qur'ani, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, na yule aliyekuja na ukweli Nabii Muhammad na hii Qur'ani, wasaddaqa bihi, na kuna mwingine akamsadikisha mwanzo kabisa. Hawa Mwenyezi Mungu anasema ulaika, hawa watu hawa ndio faulu bwana. Hapa ni Abu Bakar, tafsiri zote za Qur'ani, wasaddaqa bihi, wamemtaja kwa Abu Bakar Siddiq. Kwa hakika cheo chake mnakijua zaidi huyu aloweka hofu kama hivi. Inna malakan, hakika malaika mmoja, min malaikati samai, katika malaika wa mbinguni. Sala Allah, siku moja ilimjia mapenzi ya Mola wake akawa yanafoka kwenye nafsi yake, akamuomba Mwenyezi Mungu. Waqala lahu, akamwambia Mola wake, ya Rabbi a'tini 100,000 janah, Mola wangu nipe mbawa kiasi cha 100,000. Na kuomba Mwenyezi Mungu nipe mbawa laki, 100,000 janah. Wa fi kulli janah, na katika kila ubawa mmoja katika mbawa laki ninazokuomba unipe Mwenyezi Mungu, quwwata 100,000 malakin, ziwe mna nguvu ya malaika 100,000 kwenye kila bawa moja. Mbawa laki, na kila ubawa mmoja katika mbawa laki mna nguvu za malaika, sio binadamu, nguvu za kimalaika, malaika wapatao 100,000. Wa a'tini 100,000 sana, na unipe mimi kiasi cha muda wa miaka 100,000, 100,000 vile vile. Naomba unipe time, usinitoe duniani kiasi cha miaka 100,000, na kuomba Mwenyezi Mungu. Faqala lahu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo katika nafsi ya malaika, anataka kuujulisha ulimwengu vile vile. Akamuuliza, walima, na yote hayo mkikupa ufanyie nini malaika wangu? Nguvu zote hizo, mbawa zote hizo, muda wote huo, ndo nini maana? Qala, malaika akajibu, liatufa biarshika, ili nipate kuzunguka kwenye arshi yako. Al-arsh. Wa tara al-malaikata hafina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Arshi Arshi ya Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kajimithilisha yeye Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un. Kama Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu, basi na hiyo arshi huwezi kuipa mfano wa chochote. Ni kubwa, lakini kitu kilichopo ni kubwa kuliko mbingu saba zote zote, saba samawati tibaka. Arshi kubwa zaidi, haina mfano ndani ya akili ya binadamu kwamba anaweza kupata measurement yake, upana, urefu, kwenda juu. Malaika anajua ukubwa ule, akaomba kwa Mwenyezi Mungu, hapa labda nipate mbawa mpelaki za kimalaika, sio ndege kunguru, mbawa za nani? Hata mbawa za malaika, na sitamia hazimtoshi elfu laki, na halafu awe na nguvu za malaika laki, na apewe labda miaka laki. Labda kwenye akili yake malaika imekuja, nitaweza kumaanisha arshi ya Mwenyezi Mungu siku moja kuitufu yote. Faqala lahu Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia, la tastati'u, malaika wangu huwezi kuizunguka arshi yangu hata nikupa vitu vyote hivyo. Qala almalaku, malaika akajibu tena, ya rabbi ajibni duai, mie Mwenyezi Mungu ya Allah nijibu dua yangu tu ya Rabbi, mapenzi yangu makubwa kwako, naomba Mwenyezi Mungu nijibu tu dua yangu minipe. Fa'atahu Allahu 100,000 janah, Mwenyezi Mungu akampa malaika, malaika sio binadamu, malaika mbawa 100,000 za kimalaika, sio katika ndege mbalimbali za kimalaika. Wa fi kulli janahin 100,000 quwwa, na katika kwenye kila ubawa mmoja kuna nguvu za malaika 100,000, 100,000 quwwatin min almalaika. Wa a'tahu muddata al-100,000 sana, na akampa muda wa miaka 100,000. Wa akhadha almalaku yatiru, malaika sasa anaruka kwa nguvu, anatembea kwa super speed, chagua chochote chenye kwenda kwa speed, speed ya light haifai kitu. Anajaribu kwenda kwa nguvu za kimalaika, nguvu za malaika ambao laki, mbawa laki, na muda anao wa kutosha, anakwenda super speed. Yatiru yatiru, anaruka na kuruka na kunjua vitu kwa nguvu. Wa akhiran, hatimaye wajada nafsahu, anajikuta nafsi yake malaika huyu amama jannatil ma'wa, kafika kwenye pahala panapoitwa jannatul ma'wa, inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Kafika pale kachoka taabani, kamaliza nguvu zote. Malaika hawachoki, lakini baada ya kumalizika nguvu za malaika laki, nguvu za mbawa laki, amefika pahala kaingia katika jannatul ma'wa. Amefika pale ma qata'a min al-arshi, anajikuta kwamba hajakata sehemu yoyote katika arshi ya Mwenyezi Mungu shay'an, hata ile kuambiwa katoka robo labda hivi bakia robo tatu, au kenda nusu bado nusu, au katafuna robo tatu bado robo moja imemshinda, anajikuta haja nukta yoyote hajaenda. Utafikiri ile arshi ilikuwa ina expand, kila akiruka yeye inamkimbia labda, inamkimbia labda, hajafika popote. Fa akhadha yabki, malaika akawa analia. Falaqiyathu huriya, pale mara moja peponi akatokea hurul aini, mwanamke katika wanawake wa peponi, fil janna, peponi mle, anamuuliza ma yubkika ayuha almalak, he, malaika unalia? Haya tena ndo uchimbi gani huu, uturo gani huu malaika kulia? Kinakuuliza nini malaika wewe unalilia nini hapo uliko peponi katika jannatul ma'wa unalilia nini? Kimekufika nini? Wa anta ta'lamu anna fil jannati la bukaa fiha, na we unajua malaika kwamba peponi hakutakiwi kilio humu, humu ni furaha tupu, wewe unalia humu vipi? Qala laha, malaika kamjibu hurul aini, anamwambia a'tani rabbi 100,000 janah. Eh bwana wewe, mimi na hadithi ndefu, Mola wangu nimemuomba na amenipa mimi mbawa 100,000, wa fi kulli janahin, na katika kila ubawa mmoja a'tani quwwata 100,000 malakin, amenipa nguvu za malaika laki. Wa a'tani 100,000 sana, na amenipa muda mimi wa 100,000 miaka.
Watirtu, na nikaruka kwa spidi ya nguvu, bihadhihi alajnihati, kwa mbawa hizi, wa tilka alquwa, na kwa nguvu hizi, wa fi hadhihi asinina, na katika miaka hii. Wama qata'tu min al'ashi shay'an, nacholia ni kwamba juhudi yote hizi kuweza kukata hata kitu kidogo, hata kidogo sikupata kitu. Faya laitani ma sa'altu Allah dhalika, sasa ninajuta. Mwenyezi Mungu aliniambia la tastati'u, huwezi. Mimi nikamwambia nipe tu hivyo hivyo. Sasa basi ninaona ya laiti nisingemuomba Mwenyezi Mungu jambo kama hili. Sasa nitaona haya, nitasema nini kwa Mola wangu? Na nishaambiwa huwezi na nikafanya hivi. Basi kwa hivyo naona ya laitani ma sa'altu Allah shay'a. Qalat lahu al-huriya. Sasa kiini cha hadithi hii kinakuja hapa. Yule huru laini akamwambia yule malaika, atadri kam qata'ta, mimi nitakupa habari, unajua masafa gani umeyakata katika kutembea kwako kote kule, miaka 100,000, mbawa 100,000, nguvu za malaika 100,000, unajua masafa gani umekwenda? Qala, akajibu yule malaika, la, sijui. Qalat lahu hurul ain, akamwambia wallahi ma qata'ta illa juz'an, na kuapia Mungu hujakata masafa yoyote isipokuwa sehemu min mi'ati alfi juz'in, katika sehemu 100,000 min nasibi Abi Bakr as-Siddiq fil janna, katika sehemu atakazopewa Abu Bakr as-Siddiq peponi. Sehemu moja tu ndio umetafuna wewe katika sehemu 100,000 za Abu Bakr Siddiq. Wa ma'a dhalika yakulu, na pamoja na yote haya anasema Abu Bakar, inni la amanu makra Allahi, mimi siwezi kuaminisha kwamba nimevuka na adhabu za Mwenyezi Mungu. Walau kana ihda qadamayya fil janna, hata kama moja ya miguu yangu imeshaingia peponi, mmoja mguu umeshaingia peponi, bado mwingine. Kwa kiwango hichi ndo mtu anapata kujua nini mauti. Tumeileta darasa hii kwa hakika kwa makusudi, tumezuia muda mrefu katika Ahkaamul-Janaaiz makusudi, ili kuziamsha nyoyo zinaposoma Ahkaamul-Janaaiz zijue nyoyo za Waislamu zinasoma subject gani na nini darasa ya mauti kazi yake. Unapofanya ibada zako, fanya ibada ukiwa na khaufan wa tamaa, usiweke hofu nyingi zaidi, usiweke tamaa tupu. Kila wakati jiulize, mimi na Abu Bakar tuko umbali gani? Ikiwa huyu kayapata haya bado ana hofu kama hii, je, mimi nitawezaje nisiwe na hofu? Kila ulifanyalo ujue kwamba hujafanya kitu bado, sema kwamba sijafanya lolote. Hapo ndipo utapostarehe. Na tamaa unayo, kwa sababu binadamu ndio binadamu, ipo kitu nasema asa huenda Mola wangu akanikirimu. Unajitahidi, unapapatika, unaonekana kwamba we kweli kabisa unatafuta mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah katika darasa iliyofuatia Ahkaamul-Janaaiz tutaendelea tena na Ahkaamul-Janaaiz ya Albani inshallah, baada ya kupata kidogo hii darasa muhimu kabisa juu ya mambo ya mauti. Tunakumbushana michango yetu inaendelea kama Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا.